Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah. Inna alhamdulillah alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala sayyidina alladhi ja'ana bid-dini al-islam haythu qala bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ahbaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, fa inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu zanguni katika imani, waheshimiwa mashehe wangu, kiongozi wetu mkubwa, mwalimu wangu Sheikh Haji, pamoja na mwenyeji wetu aliyetualika Sheikh Hassani, na mashehe wangu wengi ambao mtaniwia radhi kuwataja majina yenu kutokana na muda. Nimepewa fursa hii na mimi niwe miongoni mwa wenye kufyeka njia kama shekhe wangu ambaye amenitangulia sasa hivi. Ndugu zanguni katika imani, fursa hii ni kubwa, hatulingani nayo. Walhalu yantiq, na hali inajieleza kutokana na mashehe ambao wametuzunguka mbele yenu, isipokuwa ni katika ile hali ya ikramu ya Uislamu ya ugeni. Idha atakum karimun qaumin faakrimuhu, ni ikramu tu kwa ajili ya Uislamu. Lakini ndugu zanguni katika imani, mimi binafsi sina hadhi wala cheo wala makamu ya kuweza kusimama mbele yenu, na nimuiniwie radhi kwa kile ambacho kwamba nitakosea, kwa sababu alkamalu lillah, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, mimi nitafyeka njia kwa kuzungumzia aya moja tu ambayo ipo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuelezea mnasaba wa kikao hiki anasema hivi: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu faazarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a liyaghidha bihimul kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihat minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Ndugu zanguni katika imani, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufurahika, kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mtume ni nani? Pamoja na kwamba ndugu zanguni katika imani, mimi sijamfahamu vizuri kwa kina, lakini kwa hiki nilivyofundishwa na mashaka wangu Kina Sheikh Haji, basi ni tabaruku katika hadhara hii kumwelezea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye ni nani. Ndugu zanguni katika imani, Muhammadur Rasulullah. Kama hujui, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu ameneemesha neema kubwa pale alipotuletea mtume tena anayetokana na nafsi zetu, akiwasomea aya zake na kuwatakasha na akiwatukuza. Kwa hakika watu hawa kabla ya kuletwa mtume huyu walikuwa wako katika upotevu wa wazi. Kwa hiyo mtume kwetu sisi ni neema, ni mkombozi aliyekuja kwa ajili ya kutukomboa sisi, kwa sababu kabla hajaletwa sisi tulikuwa katika upotevu. Kama ambavyo ndugu zanguni katika imani vimeeleza vitabu vya tarehe kwamba hali ya Waarabu walikuwaje kabla ya kuletwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao walikuwa ndugu zanguni katika imani wakiuana bila sababu. Mtu amepatwa tu na njaa, amehofia njaa, anaua mtoto. Ndugu zanguni katika imani, tarehe zinatuambia kwamba hata kina Saidina Abubakar, Saidina Umar waliwahi kuwazika watoto wao wahunna hayat, wakiwa wako hai. Hata binti mmoja wakati Saidina Abubakar kama sikosei akitoa da'wa mawaidha, basi alitoa mawaidha ikafika katikati, ikafika sehemu akacheka sana, na ikafika sehemu akalia. Sasa kutokana na muda, baada ya da'wa yake alihojiwa, aliulizwa kitu gani kilikuacha mpaka unacheka na kitu gani kilikuacha mpaka unalia wakati unazungumza. Alizungumza yafuatayo, anasema nilikumbuka, nilivuta hisia katika enzi za ujahilia, wakati bado Uislamu mimi sijasilimu, nilivyokuwa niko katika enzi za ukijahilia, nilimzaa mtoto wangu, alizaliwa mashallah na akakua kiasi cha kwamba unaweza hata ukamtuma, lakini kutokana na ujahili tuliokuwa nao kipindi kile, basi mtoto wa kike ule nikamwambia mama yake, hebu mpambe nguo nzuri, naenda kumtembeza kwa shangazi zake. Mtoto kwa furaha, kwa kuongozana na baba yake, basi akapambwa, akajisikia vizuri. Nikaenda porini na chimba shimo namfukia yule mtoto. Sasa yule mtoto wakati analalamika anasema, baba, kwa nini unanifanya hivyo? Kwa kitendo kile kana kwamba ninamuona, na nikikumbuka aya ya Mwenyezi Mungu aliyosema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin kutilat wa fi qira'atin bi ayi dhanbin kutilti. Nikikumbuka wakati kauli ya Mwenyezi Mungu anasema, kumbuka yule mtoto aliyezikwa hali ya kuwa yuko hai, atakapoulizwa na Allah tabaraka wa taala, ni kwa madhambi gani wewe uliuawa? Ndugu zanguni, nilivyokumbuka hali hiyo, Saidina Umar au Abubakari anasema ndiyo maana nikalia sana. Hiyo ndiyo hali ya Waarabu waliokuwa zama hizo kabla ya hajapelekwa mtume wetu Muhammadin. Lakini baada ya kupelekwa mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoa hali hizo, na alipambana kuondoa hali hizo za kijahilia kwa hikma kubwa. Ndugu zanguni katika imani, angalia ndugu zanguni katika imani, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati yuko msikitini na masahaba, anakuja bedui mmoja wa Kiarabu, anakuja msikitini, tunajua ni mahala gani Patwahara kiasi gani, anakuja anajisaidia haja ndogo na maswahaba wakiwa wamemwangalia. Ndugu zanguni katika imani, maswahaba kwa msimamo wao wakataka wamuue yule Arabiu Bedui, lakini Mtume akawatuliza akawaambia tulieni mpaka amalize haja yake. Akamaliza. Na cha ajabu, Mtume akawaambia wale masahaba walioshikwa na jazba na hasira kwa kitendo kile, kataharisheni ile sehemu. Ni hekima iliyoje kwa mtume wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, baada ya hapo yule Arabi Bedui anaona kile kitendo alichokifanya na akataka kuuliwa, na mtume akamnusuru pale pale. Ndugu zanguni katika imani, anaitamka kalima la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni hekima alizopambana nazo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, angalia katika mtume hijira yake kwenda Taif, alipigwa mawe baada ya kisa kirefu mpaka miguu ikajaa damu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilalamika kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia ewe Allah, mimi unajua ni mtume wako, naifanya kazi yako ya dini, nafanya dawa kwa ajili yako. Ya Allah, mimi nafanywa hivi, napigwa mpaka miguu imejaa damu, viatu vimeloa damu. Allah, wewe si unaona, huwezi ukaninusuru hali hii. Lakini Allah, mimi nasema kama kufanywa hivi, kupigwa hivi, miguu mpaka inajaa damu ni kwa ajili ya kukukosea na kuomba ya Allah unisamehe, eti kwa sababu unaniadhibu kwa makosa yangu mpaka nafanywa hivi, na kuomba unisamehe. Lakini ikiwa sijakukosea, ninapigwa tu kwa ajili ya mitihani kuilingania dini yako, basi fala ubali, kwa hilo sijali. Allah tabaraka wa taala akasikia maombi haya, malalamiko haya. Allah tabaraka wa taala anamshusha Jibril, na kwa kila katika mkono wake ana kila aina ya adhabu. Akamkhiarisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema tuwafanyeje hawa watu wa Taif? Ukitaka jabali la Uhudi, mimi nina uwezo niliopewa na Allah, na nyanyua na gubika kitongoji hiki cha watu wa Taif, uwezo huo unao. Au tufanye kama Allah tabaraka wa taala aliyofanya kwa kaumu Lut, kitongoji hiki nikiamshe mpaka katika mbingu ya kwanza, faja'alnaha aliha safilaha, nikibinue juu kuwe chini na chini kuwe juu. Uwezo huo nao. Unasemaje? Nimetumwa na Allah. Mtume alichokisema alisema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mwenyezi Mungu, waongoe watu wangu, hakika wao hawajui kwamba mimi ni nani maskini. Jibril alishtuka kwa hekima hii na subira hii na uchamungu wa hali ya juu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi. Ilibidi amuulize, kwa nini unasema hivyo? Anasema kwa sababu ninatarajia kwamba hawa kama hawatoniamini hawa, na ndio maana wananipiga, lakini katika migongo yao wamebeba kizazi ambacho kitakuja kuniamini. Kutokana na huruma hiyo na hekima hiyo na maono hayo ya mbali, ndio maana akazaliwa mimi na wewe. Lakini mtume angesema watu wa Taifu wagharikishwe, tusingepata vijana kama hawa. Na hapa tunajifunza nini? Tunajifunza tuwe na subira na hekima ya juu katika kuwalingania watu wetu, ndugu zanguni katika imani. Kwa sababu ndugu zanguni katika imani, kazi ya dawa ni kubwa. Angalia ndugu zanguni katika imani, leo hii Sheikh Hassan unakuta watoto takriban ya 100, kazi aliyoifanya kwa ajili ya kuhifadhisha, kuwafundisha watoto maadili mpaka wanajitambua kwamba ala, kumbe kuolewa na kafiri asiyekuwa Muislamu, kumbe sheria ya dini yetu hairuhusu. Ndugu zanguni, ametufundisha mambo mengi, tumejifunza. Kumbe ndugu zanguni katika imani, hodi ya kwanza haitoshelezi mpaka angalau hodi tatu kwa hekima. Haya yote ni kutokana na hurma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo niwahusie walimu wenzangu Kwamba ndugu zanguni katika imani, changamoto tunazopitia Mtume alishapitia, tumuige mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bashiru wala tunafiru, basi asema bashirieni watu na wala msiwakimbize. Hata kama umemuona ni mlevi, muendee kwa maneno malaini ya kusikilize, usimkashifu, kwa sababu huenda amebeba kizazi ambacho ndio kama hiki ambacho kwamba leo kinatupa faida. Tumsalieni Mtume. Ndugu zanguni katika imani, kwa kumalizia, walladhina ma'ahu ashiddau alal kuffar ruhamau bainahum, na wale sasa walikuwa pamoja na mtume. Hawa ndugu zanguni katika imani walikuwa wana umoja, walikuwa na al-intisam, mshikamano, na wao wenyewe wakipendana na kuhurumiana. Je, ndivyo tulivyo ndugu zanguni katika imani? Alhamdulillah, ndugu zanguni, mimi nilivyokaa katika jukwaa hili nilipata tabu sana, nimekosa amani kwa kukutana na Sheikh Haji. Wajua kwa nini? Kwa sababu Sheikh Haji yeye ni mwalimu wangu, ustadhi wangu au shekhe wetu ambaye anaitwa Mubaraka alikuwa ni rafiki kabisa wa Sheikh Haji, mpaka mimi nikawa sijui. Mimi nilikuwa najua Sheikh Haji kasoma Zaharau kwa sababu wako pamoja. Kumbe Sheikh Mubaraka kasoma Zaharau na Sheikh Haji kasoma Shamsul Maarif kama sikosei, lakini mimi nilikuwa sijui. Kwa nini? Kwa sababu innamal mu'minuna ikhwatun, waliishi wakipendana, hakuna namna, hakuna kujali kwamba utaasisi. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu wameathiriwa na taasisi, wameitafsiri vibaya mpaka yani mtu akimuona mwenzie wa taasisi nyingine anamuona kana kwamba huu ni kafiri. Inna lillahi wa'tasimu bihablillahi jami'an, iko wapi? Ndugu zanguni, tuweni kitu kimoja, tupendane. Mtizame mtu kama Sheikh Hassan. Sheikh Hassan na yeye ni mfano wa kuigwa, na yeye vile vile mimi nilikuwa sijui kwamba huyu amesoma Shamsul Maarif, kwa sababu unapoenda dukani kwake, jazakallahu khair, unapoenda kwake Sheikh Hassan anakuwa na bashasha tulwaji, uso wa bashasha kiasi ya kwamba jazakallahu khair, huwezi ukamjua kwamba yani amekuja Shamsul Maarif, Tamta, Zaharau, Maawa, Shazili, wote ni kitu kimoja. Haya ni maisha mazuri na tuige, lakini pia maisha haya nimejifunza hapa katika hadhara hii, namna ambavyo nimemuona shekhe wangu hapa na Ustazi Muhammadi na wengineo, jinsi wakilitumikia hili jambo, utazani hii madrasa hapa au huu msikiti wanashare kwa pamoja, utazani wote lao ni moja. Hivyo hivyo ndugu zanguni, tunatakiwa tuishi kama hivi, na huo ndio Uislamu. Kwa kumalizia, ndugu wazazi, wazazi wetu wa hapa, mshikeni Ustazi Hasani sana, kwa sababu hapa nilikuwa nikisoma sana. Huyu Ustazi Hasani mimi nimemfahamu kuja huku ni kwa sababu yake. Nimemfahamu pale Soni, ana biashara yake nzuri tu mashallah inayomuingizia kipato, lakini Sheikh Hasani leo anaiacha ile biashara mpaka jazakallahu khair, mpaka unawafundisha hawa watoto wanakuwa wanaelewa hivyo. Ndugu zanguni, kwa mtu mwenye biashara hamjui wafanyaje biashara, yani uache biashara yako uwafundishe watoto mpaka mtoto kutoka umri wa miaka hiyo anahifadhishwa mambo makubwa kama vile. Huo ni muhanga wa hali ya juu. Mpaka anajiuliza, hivi Sheikh Hasani kwa biashara hii aliyokuwa nayo, amali yake, maingizo anayoingiza hapa, analipwa kiasi gani na watu wa mji huu wa wapi shehe? Hapa Kiranga analipwa bei gani? Huyu kwa mwezi analipwa milioni 1. Lakini nitamuuliza kwa nini anaacha biashara kule yenye kumuingizia, yeye anang'ang'ania hapa watoto mpaka wanahifadhi hivyo. Kama mnamlipa hela kubwa, nitajua jawabu lake, nitajua basi hii biashara hii ya dini anayoifanya anapata maslahi kuliko pale. Lakini akinipa jibu kama halipi kama sisi tunavyojitolea, basi mshikeni sana Sheikh Hasani, kwa kuwa anajitolea kwa ajili ya Allah na anaifundisha ilmu kwa ajili ya Allah, yuko tayari kuacha ya dunia afuate ya kesho akhera. Shikamaneni sana na yeye na walimu wote ambao kwamba nimewaona wana msimamo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.